Kunitisha shoga yangu.
Kutishana tena.
Nakwambia kanitisha. Lilivyonitisha shoga yangu. Oh, kama lili. Mama nikaogopa mimi pia. Shoga yangu roho yangu mtume nikashika roho. Nikasema eta akaniambia usimwambie mtu. Nikasema lo, mimi nilivyokuambia mdomo wenyewe unavyoniwashaga kama ubuni sijakuambia shoga yangu.
Wewe unamuogopa eti. Wacha
Naitwa Lingo Macintosh. E bwana, sasa hivi mjini habari ni moja tu.
Naitwa Msisi wa Msisiri. Tumefungua chaneli yetu mpya kabisa,
Anaitwa Kitunguu Maji.
Ukitaka kuangalia sinema safi kabisa,
chaneli yetu mpya kabisa,
Inaitwa CINEMAFI.
Studio, au sio bwana eh?
Yaani humo ndani kuna vitu vya hatari, kuna movie, kuna comedy, kuna kila kitu.
Hiyo ndio habari ya mjini. Utaona sinema nyingi, sinema za kwetu na sinema hata za Afrika,
chaneli pendwa, chaneli inaangalia sinema zote,
Karibuni sana wapendwa,
Sababu kwanza inafurahisha, pili inafundisha vitu vizuri.
au sio bwana? Pia usisahau kusubscribe,
kukome,
Tukushare, utakometisha sana.
au sio bwana? Utaona mambo yangu pale. Jamani, CINEMAFI TV lesene.
utakuta sinema zetu humo. Karibu sana.
Asante sana. Haya.
Hii ni bomba kabisa.
karibuni sana wapendwa wangu.
Nawapenda.
Malkia.
Mbegu.
Malkia.
Mbegu wangu. Mbona kama unatetemeka nini?
Sulikuwa na umepangilia mauaji kesho kule kwa mfalme?
Ndio.
Hapana. Yale wache kabisa.
Sababu mimi kuacha mauaji kesho.
Mfalme, ule mfalme amepangilia mapambano kwa vijana.
Ehe.
Wale vijana yule ambaye atakayeshinda ndiye atakuwa mfalme. Kwa maana hiyo mimi suliniweka kule, mimi ni mpelelezi kule.
Nilikuwa kule kazi yangu, upelelezi wangu.
Ndio ile kwa upelelezi. Ndio siri yenyewe hiyo. Andaa kijana wetu. Yeye naye akapambane kule. Sababu kijana wetu akienda kupambana kule na akipata ushindi kule, tayari tutakuwa tayari tumesha teka kabisa ule ufalme wa kule.
Sawa. Nimesikia mzee Mbegu. Kijana wangu.
Ndio mama.
Umesikia?
Nimesikia.
Kesho uende kwa hiyo mpambanaji wao. Na umwangalie kijana mzuri anayestahili. Ujitahidi nguvu zako zote umuongezee nguvu. Kwa sababu ukimwongezea nguvu, baada ya hapo utamuongezea nguvu kumbadilisha akili awe mtu wetu huku chini.
Sawa sawa.
Kwa sababu akishakuwa mtu wa huku tutauteka ufalme rahisi sana. Umesikia mwanangu?
Nimesikia.
Mzee Mbegu.
Ndio Malkia.
Nimesikia. Nimeshukuru sana kwa habari yako nzuri.
Asante. Ndio.
Na ndio nilikwambia mbele nitakupenda ukileta taarifa nzuri.
Ndio, asante.
Umesikia?
Ndio, asante.
Nakuruhusu nenda.
Asante, asante.
Haya.
Shoga yangu. Hamna kitu.
Yaani siku zote hapo nafikaga mcharuko na nini usutwa mbalimbali unaniletea.
Kweli.
Sasa mbona upo kimya?
Ila na ubuyu shoga yangu unaniwasha.
Niambie ndugu. Hapo ndo umefika babu.
Unapenda ubuyu wewe?
Kwani sipendi jamani, wewe naye wewe.
Nakwambia shoga yangu. Shoga naogopa lakini nikikwambia shoga yangu. Siku natoka zangu kisimani, mama aliniagiza niende kule shambani kule nikatafute ndizi.
Shamba huko?
Nikamchukulia ndizi. Sasa nikawa njiani napita. Shoga yangu nikakutana na yule Shankumpa tulikutana naye siku ile pale.
Hii ni mchawi shoga yangu.
Usiniambie ndugu. Yaani uzuri ule wote na weupe kavong'ati mchawi.
Shoga yangu usione uzuri ukajua tu.
Wewe unaongeaga masaa mengine unaongeaga uongo wewe.
Hii uongo gani?
Wala siwezi kukubali kabisa.
Yaani unaona mimi muongo? Unafikiri mimi namsingizia yule dada? Siwezi kumsingizia. Ndo nakwambia hivi.
Kwa umemwona live kwa hiyo.
Shauri yako. Live bila chenga shoga yangu.
Kwa sababu unaokopa.
Shoga yangu nakwambia kaja kunitisha. Kuja kunitisha shoga yangu.
Kutishana tena.
Nakwambia kanitisha. Lilivyonitisha shoga yangu. Oh, kama mama nikaogopa mimi pia. Shoga yangu roho yangu mtume nikashika roho. Nikasema eta hapana, usimwambie mtu. Nikasema lo, mimi nilivyokuambia mdomo wenyewe unavyoniwashaga kama ubuni, sije kukuambia shoga yangu.
Kwa unamuokopa eti. Wacha wewe. Kwa ukaokopa.
Nimepoa, wewe nita nimepoa shoga yangu.
Nyonao nyie. Mnaokopaga mambo mengine hata na msingi. Mimi mtu kama yule nimuokope? Sasa muokope nini? Siwezi. Hivyo unanijua vizuri wewe.
Wacha we.
Kwanza yule atanijiaje kwanza? Anajua kitofu changu kimepozikiwa yule.
Wewe.
Hajui. Mimi siwezi kumuokopa, nimuokope nini?
Wewe unasema kwa sababu hajakutokea. Unasema kwa sababu hajakutokea.
Nani anitokee mimi ananijua?
Ah, sawa.
Ananijua.
Sawa. Mimi naogopa shoga yangu kwa sababu niliyoyaona. Niliyoyaona kwa macho yangu. Naogopa shoga yangu. Naogopa eti kijiji chetu naona kishaingilio.
Kwanza mtu mwenyewe anajua hata kitofu changu kimepotupiwa, ndo aje tu mtu akuja jamani. Sisi hapa ndo kijijini tumezaliwa, tumekulia hapa hapa. Ndo talijie mimi. Hawezi. We, wapi wala hawezi.
Utamkomesha. We tena.
Mimi ndo niachieni mimi nitamkomesha. Wewe niangalizie mimi.
Wewe.
Niangalizie tu.
Shoga yangu mimi naogopa kama nini hapa kijijini kwetu, naona kama kushaingia kizungumkuti.
Acha mambo ya kuokopa.
Mi kama niende wapi shoga yangu, mimi nishaanza ogopa.
Kwa mtu yule ndo unamuogopa wewe.
Mimi simuogope shoga yangu mtu. Yaani kwamba wewe, yani subiri shoga yangu.
Wewe ndio unakuwa muoga wewe.
Subiri na kwamba subiri utaona kwa macho yako. Nimeogopa mimi.
Sio uoga huo. Kwa mimi nataka nini nimfuate kule? Unajua kumfuata?
Wewe tunza umfuate wewe. Wewe ndi.
Mimi Tuza nitamfuata.
Hapana bwana, usiende.
Namfuata. Si ninavyokuambia?
Usiende bwana, ni nini lakini?
Nitaenda. Hivi ninavyokuambia hivi niko naenda kwa nimfuate. Komeshe mimi ngoja.
We!
Naenda, si ninavyokuambia? Naenda.
Utarudi hapa.
Nani mimi huyo? Utaona.
Sijui kabila gani, muone kwanza. Mungu wangu, mimi ninavyoogopa hivi. Mungu wangu, angekutana naye kwanza angemuona. Mungu wangu.
Leo ataniona ananifanya kunywa hapa kijijini mimi leo. Lazima ataniona.
Sasa unaogopa nini? Nataka unionyeshe hicho kitu unachotaka kunionyesha. Kitu gani hicho?
Mimi sina kitu chochote.
Naomba unionyeshe, unielewe.
Sina hicho kitu dada.
Naomba unielewe sawa? Nionyeshe hicho kitu.
Sina.
Nilikuwa naenda sijui kwa shangazi.
Naomba unionyeshe kitu.
Shangazi.
Wewe kwa shangazi wapi? Nataka unionyeshe, sawa?
Huku kwa shangazi huku.
Hamna cha shangazi wala cha mjomba. Naomba unionyeshe. Wewe dada wewe. Ndio mkiwa nyewe wawili mnakuwa mnaongelea mtanionyesha. Haya nionyeshe basi.
Nilikuwa naenda kwa shangazi.
Nionyeshe basi nione hicho kitu.
Nionyeshe nini jamani? Wewe naye.
Mimi sitani hapa. Wewe. Wewe kwa shangazi wapi? Njoo unionyeshe. Unaogopa nini? Naomba unionyeshe hicho kitu.
Hamna dada.
Naomba unionyeshe hicho kitu. Nataka unionyeshe unachotaka kunionyesha. Ni kitu gani?
Hamna kitu dada.
Unanitania? Naomba uniambie ukweli. Naomba unionyeshe hicho kitu.
Hamna. Sijasikia chochote.
Sasa unaogopa nini? Nyie si mnajiamini? Haya, naomba unionyeshe hicho kitu.
Hamna.
Sikiliza nikwambie basi sister, sawa? Yaani naomba hicho kitu ulichokiona na kukisikia, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Awe ndugu yako au nani, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Sitaki mwambie mtu yoyote yule, awe ndugu yako au nani yako, sitaki umwambie, sawa? Naomba unielewe tena kwa makini, naomba unisikilize kwa makini.
Sawa.
Ole wako ukamwambie mtu mwingine ndio utaona.
Hapana.
Fika pale kwa mapambano. Kwa maana mchezo ambao wanapigana kule ni mchezo wa kabadi. Tunafahamu ule mchezo wa kabadi? Ya ndio ambao unatumika kule.
Najua.
Sasa utakapofika kule, kwanza watu wao wanadili na mguu wa mtu. Kwa maana mpambanaji kama mpambanaji mzuri hawezi kupigana na mtu alafu ashinde kudili na miguu ya mtu. Kwanza kaza miguu yako, unaona hapo. Ukae yani tayari kwa muda wote ule, kaza miguu. Weka mguu kwenye style fulani hivi.
Stand by ya. Na
Yaani nikikuwekea mguu nyuma niweke na huu hapa. Sijui kama unaweza ukanisukuma. Sijui kabisa. Maana huku unanizuia.
ninaweza.
Hapo unanizuia, huku hapo nimeweka huku nyuma. Lakini kikaa hivi utanisukuma vizuri. Na nitaenda vizuri na siwezi kujizuia maana hakuna mguu nyuma.
Twende kazi, twende kazi.
Unaona? Kwa hiyo utakapofika kule, unaona? Dili kwanza na hapa. Hapa.
Mguu naweka hivi.
Mguu unaweka. Unajua maana ya kuweka mguu hivi? Huu mguu unakusaidia hata kwa kumtega mwenzako hapa. Pale utakapomsukuma, hataweza kurudi nyuma na mguu uko hapa. Lazima ukimtega hapa, lazima ataanguka wapi? Kwa nyuma. Hapo mara moja utakuwa hapo juu yake. Kwa hiyo twende kazi. Twende, kaza. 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 Sukuma. Sukuma. Kaza. Kaza. Kuwa mkakamavu kwenye mapambano yako. Kwa nini unakubali kushindwa? Usikubali kushindwa, maana ukishindwa ndio unapoteza kila kitu kabisa. Inatakiwa uwe mkakamavu kwenye mapambano yako.
Twende, twende, twende.
Okay.
Ya, sukuma. Sukuma.
Huo ndio ujinga sasa. Unakuwa mzembe kivipi wewe? Acha uzembe bana. Kushindwa ni ndio haitakiwi kwenye mapambano bana. Haya, kaa kwanza kwenye tisha. Kaa vizuri. Kuna style nyingine. Kwa maana pale kila mtu anahitaji apige mbwembwe zake. Kwa hiyo kaa chini. Wewe ukiona watu wapiga mbwembwe zake, wewe kaa. Piga. Piga, piga, piga.
Unaweka hivi.
Hivyo ndo nakataa sasa, hivyo ndo nakataa bwana. Kuwa mkakamavu basi. Jaribu kuwa mkakamavu, sio hivyo. Unaona?
Naona.
Ya, kuwa kama mimi bwana. Usikae kule malema. Unafanya upumbavu ujinga ujinga. Toka kwa juu. Teremka, kaza, kaza misuli. Kaza. Kaza misuli wewe, kaza. Kaza. Panda, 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 panda.
Toka kwanza. Toka, toka, toka.
Nini? Panda.
Toka kwanza.
Nini?
Toka, toka.
Nini? Unasikia nini? Nini?
Harufu mbaya, nasikia harufu mbaya.
Harufu nini? Harufu nini?
Umejamba bana, umejamba bana.
Mwewe mbavu. Nani kajamba? Nani kajamba? Mbavu. Ndio maana kama unalema lema ndio hata kwenye mashindano utashindwa hivi.
Mafunzo gani sasa ya kujamba jamba bana?
Acha ujinga bwana. Hapo tuko kwenye mafunzo, utani weka pembeni. Achana mambo ya utani bwana.
Lakini umejamba bana.
Tupo kwenye mafunzo. Haya, kaa pale tuendelee. Kaa vizuri hii, usoko kakao mwili mwili unalema lema. Komaza humu kaza.
Yako mkuu.
Nakusikia, niko hapa kwa ajili yako.
Matokeo yote ambayo utakayonipa mimi nitayasikiliza na pia nitatendea haki.
Na kutuma uende kwenye pambano na uhakikishe umeshinda.
Ndiyo mheshimiwa.
Hiyo ni wajibu wangu mimi kufanya kila kitu, na kwa ahidi sitofanya makosa yote yale.
Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe umeshinda.
Hamna shida mheshimiwa wangu. Na nitafanya kila chochote kile ambacho napenda ili nikamilishe wajibu wako.
Sawa rafiki yangu, ndio. Najua wewe ni ila nafikiri wewe unajua kama dada yako ananipenda mimi, unafahamu hilo.
Hilo nalifahamu tena sana.
Sasa kinachonipa shida mimi, dada yako akijua pale naenda kupambania mtoto wa mfalme, sijui kama itakuwaje, na unaelewa jinsi anavyonipenda. Sasa hapo nikitathmini inanipa wakati mgumu sana.
Poa, mimi naelewa. Najua tena, najua kabisa dadangu wewe mimi anakuhitaji wewe. Ila kwa swala hilo mimi sitomwambia. Sitomwambia kabisa, nitamficha, nitafanya iwe siri. Lakini nikuulize swali.
Uliza.
Kwa nini umeamua kumwacha dada yangu na kwenda kwenye pambano?
Swali nzuri sana. Sikiza nikwambie, mimi sitakuficha rafiki yangu. Kweli dada yako kweli nampenda, lakini hajakaa ndani ya moyo wangu. Kuna mtu ambaye anamfikiria sana, mtoto wa mfalme, yaani hajakaa ndani ya moyo wangu rafiki yangu, na muda mwingine namheshimu kama dada yangu.
Poa, mimi hilo nalifahamu na nalijua, lakini sikia nikwambie Demsi. Angalia dada yangu jinsi gani anavyoteseka. Anahangaika kwa sababu yako wewe. Kila siku huwa ananisumbua mimi kwa ajili yako. Na dadangu analia sana kwa ajili yako. Yaani anahitaji kuwa na wewe. Kwa nini uendelee kumtesa dada yangu? Siwezi nikapenda kumuona dada yangu akiumia. Na mimi nipo.
Sikiliza, kitu ambacho kinanisumbua rafiki yangu, namheshimu kama dada yangu, yule pale namweka kama dada yangu. Sasa inanipa mimi wakati mgumu kuingiza uhusiano wa kimapenzi. Sasa mimi sijui kama itawezekana. Mimi nakuomba tu ulinde siri yangu, kama naenda kule kupambana, naomba ulinde siri yangu kabisa.
Poa, nimekuelewa. Mimi nitajaribu kufanya hivyo, lakini hata mimi pia vile vile inaniuma, maana yule ni dada yangu. Siwezi kuendelea kumwona dada yangu akiendelea kuteseka hivi vile. Basi nitaifanya iwe siri, hakuna njia nyingine, hakuna jinsi.
Sawa, mimi nitashukuru sana, maana ninavyojua dada yako.
Basi tuifanye kwa siri. Lakini ujue kabisa dada yangu anakupenda sana Demsi. Anakuhitaji dada yangu. Yeye akiangalia angalia. Nakwambia leo nyumbani tunakula chakula kizuri. Yaani ni kama bahati yetu yani. Kama bahati ndio maana nilikuwa nakwambia bwana, tupitie mtoni, tupitie mtoni. Unaona? Njia ambayo tumepita tu kitu ambacho pembeni pa. Tunaona.
Hapo kidogo nikanyage. Yaani kidogo nikanyage kabisa.
Sasa. Yaani hapa tusingepitia tu pale mtoni, hatungeona. Hatungepata kabisa. Hatungepata. Maana pale mtoni ndio vilikuwa vinaota. Vile vingine unaona tulikuta vitari vishaanza kuozaoza, vishakuwa na muda. Inaonekana tungepita pale toka mapema, tungekuja na vya kutosha. Yaani leo tunakula chakula kizuri nyumbani.
Acha.
Naomba poleni jamani, mmekawia kweli.
Hadi saa hizi
Hapa
chengine wanafanya
yaani mpaka waende mpaka tumewasahau. Jamani, hata wakaona basi.
ni sio kawaida yao.
Nyinyi. Haya, yaani hapa imeshaanza kuwa na wasiwasi mwenzio.
Na kwa kumpenda kakangu.
Tena
Hebu niletee kwanza maji ya kunywa ndani.
Ibwala! Ibwala!
Bwaka!
Ibwala!
Naam. Nawaza leo ndio siku ya mapambano.
Ndio.
Ya kujua mshinde ni nani. Eh?
Ndio.
Wa kupata mwanangu. Sasa sitazungumza mengi na mshauri wangu hapa ndio atakuja kuzungumza.
Asante.
Ibwala! Ibwala!
Ibwala! Bwaka! Ibwala! Nadhani tunatafuta kijana ambaye atakuwa mrithi wa mfalme wa himaya hii. Nadhani siku ya leo ndio siku ya mapambano jamani. Kitu ambacho asikijua. Sasa basi, kwa muda mfupi tu mtamwona mrembo ambaye atakuja na nini, ana nini, alafu ndio mtakuwa na nini kusema kwamba na nini huyu hapa hapa, na yule atakayeibuka ushindi, yule atakayeibuka ushindi ndiye atakuwa mfalme mtarajiwa wa kijiji hiki. Bwaka! Bila kukawia, wa vijana mkaze misuli, kwa sababu hamwezi mkapambana bila kujua ni kipi mnachokipambania. Bwaka! Bwaka! Leo mnapambania mwana mfalme, binti mrembo kweli kweli. Jamani, mtoto wa mfalme akifika hapa, mrindimishe ngoma kweli kweli, ili akate mauno, akate mauno, akate mauno, ili hata vijana wafanye nini? Ni yule yule yule. Sawa jamani? Bwaka! Ibwala! Bwaka! Ibwala! Basi namkaribisha mtoto wa mfalme aingie ulingoni ili wa vijana wamuone kweli kweli. Karibu mwana mfalme. Bwaka!
Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi wewe?